Mateso, umaskini, njaa na kila aina ya mateso ya shetani. Aliingia gharama. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Manake ili sisi tupate amani, ili tulazimu tupate adhabu. Sasa yeye alipata adhabu kwa ajili yetu ili sisi tupate amani. Na ndio maana anasema katika Efeso 2:14, yeye ndiye amani yetu. Kwa nini? Kwa sababu Isaya 53:5, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo si kwamba tunaponywa bure. Yuko mtu alitaabika kwa ajili ya uzima wetu. Unanielewa? Kwa hiyo tunakula matunda ya msalaba. Yuko aliyetaabika na sisi tumetumwa tuyavune, tupure yale ambayo hatukufanyaje, hatukuyataabikia. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine alitaabika, sisi tunakula matunda ya taabu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mzee, hujaponywa bure, yuko aliyelipa gharama. Mama, hujaponywa bure, yuko aliyelipa gharama. Huyo ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Pasaka wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunaendelea tunapomtukuza Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu ambaye anaendelea kutenda katikati yetu, kudhihirisha fadhili zake na wema wake. Tuendelee, andika ujumbe wa leo. Usio yafahamu kuhusu Kristo au usio yafahamu kuhusu imani ya Kristo. Usio yafahamu kuhusu imani ya Kristo. Usio yafahamu kuhusu imani ya Kristo. Kichwa cha habari kigumu, eh? Au ujumbe wa leo mgumu, Usio yafahamu, usio yajua kuhusu imani ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa katika Waebrania 11 kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tutakwenda kusoma Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Tuanzie hapo Warumi sura ya 10 mstari wa 17 kwa habari ya namna tunavyopata imani, source ya imani yetu kama Wakristo ni nini? Warumi 10:17. Haraka.
Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa. Imani chanzo chake ni kufanyaje? Kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Manake ili uweze kuwa na imani kwa Kristo, ili uweze kuwa na imani ya Kristo, lazima usikie kwanza habari za nani? Za Kristo. Lazima usikie neno la Kristo. Neno la Kristo ni nini? Neno la Kristo ni neno la Mungu linalomshuhudia nani? Kristo, ama kumfunua Kristo. Neno la Kristo ni neno la Mungu linalomshuhudia Kristo ama kumfunua Kristo, ama Kwa lugha nyingine unaweza ukasema neno la Kristo ni habari njema za Yesu Kristo. Kwa unaweza ukasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa habari njema za Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kuna siri, na hapa watu wengi wanaomwamini Yesu wamekwama kwa habari ya mambo ya imani, na wengine kufika mahali wakakata tamaa, wakajua kwamba neno hilo la Kristo si kweli, kwa sababu wameliamini na halijaleta matunda kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesoma kabisa kwamba imani chanzo chake ni kusikia uja kwa neno la Bwana Yesu apewe sifa. Hatutakiwi kuliamini neno la Kristo. Nafikiri wengine watashangaa, watasema mchungaji anatupeleka njia ya vumbi. Anasema anatupeleka njia ya vumbi. Ngoja nikwambie, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hatukuitwa kuliamini neno la Kristo, kwa sababu unaweza ukaliamini neno la Kristo lisikupe matunda, na hapa ndipo Wakristo wengi walipokwama kwa kuliamini neno la Kristo. Wamekwama hapo. Ngoja nikwambie, kazi ya neno la Kristo ni kutupa imani kwa Kristo. Unanielewa? Kazi ya imani kwa kazi ya neno la Kristo ni kutupa imani kwa Kristo. Manake neno la Kristo linatupa picha ya huyo Kristo ili sisi tumwamini nani? Kristo. Tunaelewana? Neno la Kristo ni neno linalomshuhudia Kristo. Unanielewa? Hilo neno ni kioo. Unanielewa? Kioo ambacho kinamuonyesha Kristo ni nani, Kristo yukoje. Kwa hiyo tukibaki kwenye kioo tutakuwa bado hatujafika kwa nani? Kwa Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaweka imani yako kwenye lile neno lililoandikwa, ufahamu wako ukafungwa hapo na adui akakuzuia kwenda kwa Kristo. Halo? Nataka niseme huyo Kristo unayemzungumzia ndiye aliyekwenda msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Huyo Kristo ndiye aliyelipa gharama katika ule msalaba. Sasa neno linalomshuhudia, ukiweka imani yako kwa lile neno linalomshuhudia, hilo neno linalomshuhudia linaweza likawa ngao ya kuzuia usimfikie Kristo, usipokee yale yaliyo katika Kristo. Nikuulize, ushawahi kujitazama kwenye kioo? Ulimwona nani kwenye kioo? Kwa hiyo yule ndio wewe? Yule ndio wewe? Kwa hiyo yule uliyemwona kwenye kioo ndio wewe? Aya, wengine wasema ndio, wengine wasema sio. Aya, wanaosema ndio nyosheni mikono. Yule unayemwona kwenye kioo ni wewe? Vipi? Kigoma. Yule unayemwona kwenye kioo, najua nyumbani kwako una kioo. Kama una, ushapita kwenye maduka ya vioo ukajiangalia. Yule unayemwona kwenye kioo ni nani?
Mimi.
Anasema ni kivuli kopi.
Mimi.
Bwana Yesu apewe sifa. Twende vizuri. Unapojitazama kwenye kioo unamwona nani?
Mwenyewe mimi.
Unajiona wewe? Kwa hiyo yule unayemwona kwenye kioo ni wewe. Unaona taswira yako ulivyo. Sawa? Unaona taswira yako ulivyo.
Sasa wewe ni nani kama sio yule anayeonekana kwa kioo? Halo. Ndivyo Wakristo wengi wanavyokwama. Unanielewa? Neno la Kristo sio Kristo mwenyewe. Neno la Kristo sio Kristo mwenyewe. Neno la Kristo ni picha ya huyo nani? Kristo. Kristo ni nafsi. Tuko pamoja? Kristo ni nafsi. Kristo alitoa mwili. Kristo alikuja kwetu. Kristo alienda msalabani. Kristo alikufa katika ule msalaba. Kristo alizikwa. Kristo alifufuka. Kristo aliwatokea wanafunzi wake. Baada ya kufufuka akala pamoja nao. Kristo alipaa na yuko mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu Baba. Kristo yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la Kristo ni kioo kinachotufunulia Kristo ni nani. Na ndio maana kila andiko lenye pumzi za Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu na kwa kuwaadabisha, ili mtu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila kazi njema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kila neno lenye pumzi ya Mungu. Manake nini? Lile neno la Kristo likiwa na pumzi ya Mungu linakupeleka kwa nani? Kwa Kristo. Linakupeleka kwa nani? Kwa Kristo. Linakupeleka katika uhalisia wa yule aliyezichukua dhambi zako katika mwili wako pale Kalvari. Imani yako inatakiwa iwe kwa yule aliyeziacha mbingu zake akaja duniani akajidhiri akaenda msalabani kwa ajili yako. Imani yako ikiwa kwake, baada ya kusikia habari zake, imani yako ikaenda kwake, ukimwamini yeye, hakika nakwambia ukimwita ataitika. Na ukimwita, ukiliita jina lake, utaokoka katika kila taabu. Sasa watu wengi imani zao zinakwamia katika neno la nani? La Kristo. Neno la Kristo ni habari zinazomshuhudia huyo Kristo. Kwa watu wanalipenda neno la Kristo kuliko Kristo mwenyewe. Watu wanaamini neno la Kristo kuliko Kristo mwenyewe. Yaani adui anazuia wasipate ufahamu wa kutoka katika habari za Kristo kwenda kwa nani? Kwa Kristo. Na ndio maana hata ibada inakuwa ngumu, kwa sababu unajua habari za Yesu Kristo lakini umjui Yesu Kristo. Kwa hata tunapoabudu tunaabudu neno la Kristo, tunashindwa kufika kwa Kristo mwenyewe. Tunaposifu tunasifu neno la Kristo kwa sababu tumejua kwamba Yesu ni nani? Ni Mwokozi. Lakini hatupati picha ya yeye mwenyewe ni nani, tukaenda kwake huyo, tukamwabudu yeye, tukamsifu yeye. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Niwahi kuambia kwamba neno la Mungu sio wino na karatasi. Unanielewa? Sasa watu wengi wanaishia kwenye wino na karatasi.
Wanaishia kwenye wino na karatasi. Imani yao inakuwa kwenye wino na karatasi. Lakini wino na karatasi hatutaki kuwekeza imani kwenye wino na karatasi. Unatakiwa kuwekeza imani kwenye wino, yule ambaye wino na karatasi vinamshuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu sio wino na karatasi. Wino na karatasi vinatusaidia kwenda kwa neno la Mungu halisi ambaye ni nafsi. Yeye yuko hai. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndio kila kitu kwa habari yako wewe. Nataka niseme kila atakayelitia jina Bwana ataokoka. Lakini unaliita ukiwa na mentality gani? Unapoliita hilo jina la Bwana Yesu, unaona nini? Unamaanisha nini? Hello? Hello? Neno la Kristo ni nini? Neno la Kristo ni nini? Neno la Kristo ni nini? Sasa kama hamtaki kujibu, nitawaita nyie mje huko, mimi nije huko. Alafu mvae hivyo viatu mnavyonilazimisha mimi nivae. Kwamba muulize na mimi nyamaze. Neno la Kristo ni nini? Neno la Kristo ni nini?
Ni neno linalomshuhudia Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ndio hivyo mwalimu, unapewa mtihani wa chekechea alafu unafeli. Wewe wa chuo kikuu unapewa mtihani wa chekechea alafu unafanyaje? Unafeli. Ngoja nikwambie, neno la Kristo ni neno la Mungu linalomfunua Kristo, ama neno la Mungu linalomshuhudia nani? Anaposema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, anamaanisha hao watu wamemshinda Ibilisi kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo, na kwa neno la ushuhuda wao. Neno la ushuhuda wao ni lipi? Ni neno la ushuhuda, ni lile neno ambalo Mungu ameushuhudia hao watu katika nani? Katika Kristo. Na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Maanake kwa imani katika damu ya Yesu, kwa imani katika kile ambacho damu ya Yesu ilisababisha, na kwa habari ya kile ambacho Mungu amewashuhudia hao watu kwamba Yesu alifanya kwa ajili yao. Neno la ushuhuda. Huu ushuhuda lazima uwe katika Kristo, kwa sababu imani yetu sisi inadili na nani? Na Kristo. Kwa neno la Kristo, kazi ya neno la Kristo ni kutupeleka kwa nani? Kwa huyo Kristo. Neno la Kristo sio Kristo mwenyewe. Nataka nifafanue. Kwa nini? Kwa sababu neno la Kristo ni ushuhuda ambao Mungu ametushuhudia katika nani? Katika Kristo. Manake huo ushuhuda ambao Mungu ametushuhudia katika Kristo unatupeleka kwa nani? Kwa Kristo, ili tuweke imani yetu kwa Kristo kadri ya huo ushuhuda unavyomtaja au unavyotutaka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana neno la Mungu ni nafsi. Na ndio maana hapo mwanzo kulikuwako na nalo neno, imeandikwa hivyo, nalo neno. Ehe, hapo ni mwatega mmekuja. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Sio nalo neno, sio nalo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa huyo mwanzo. Vyote vilifanyika kwa, pasipo huyo neno hakuna chochote, na ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Manake neno la Mungu ni nafsi hai. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nafsi hai, ni nafsi ya Mungu. Neno la Mungu ni nafsi ya Mungu. Sasa huyo neno, wangapi wana Biblia? Haya, twende Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Roho Mtakatifu akusaidie usiwe confused. Tumefika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Kuna watu wenye pumzi hayo. Soma kwa sauti moja, mitatu, twende.
Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Na neno alifanyika mwili. Naye neno alifanyika mwili. Manake huyu neno aliyefanyika mwili ndiye ambaye huo ushuhuda unafanyaje? Unamshuhudia. Baada ya huyu neno kufanyika mwili, ndipo alipoenda msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu kwenye Bible yako, ama unaposoma habari njema za Yesu Kristo kwenye Bible yako, imani yako ikijikita pale kwenye yale maandiko badala ya kujikita kwenye yule ambaye maandiko yanamshuhudia, unakuwa umekwenda kwenye ibada ya sanamu. Si unanielewa? Nasema hivi, unaposoma maandiko ukaona ule ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanae au ambao Mungu amekushuhudia wewe katika huyo mwanae, alafu ukabaki kwenye ule ushuhuda ambao Mungu amekushuhudia katika mwanae, ukakosa ama ukafungwa miguu, ukafungwa ufahamu, ukashindwa kwenda kwa huyo mwana ambaye Mungu amekushuhudia kwamba alikutoa katika dhambi, alikutoa katika vifungo, alikutoa katika utumwa, alichukua dhambi zako, alikukomboa, alikununua, ukabaki kwenye yale maandiko, ukaacha kupiga hatua ya kutoka kwenye maandiko kwenda kwenye yule ambaye maandiko yanamshuhudia, unakuwa unaabudu sanamu. Nani nimesema nirudie? Ukisoma maandiko matakatifu Wewe katika mwanae. Tuko pamoja? Ukashindwa kupiga hatua kutoka kwenye ule ushuhuda ambao Mungu amekushuhudia katika mwanae, ukabaki na ule ushuhuda, ukang'ang'ana kwenye ule ushuhuda, kupiga hatua ya kutoka kwenye ushuhuda kwenda kwa yule ambaye Mungu amemshuhudia kwa habari yako kwamba alikufa msalabani kwa ajili yako, alizibeba dhambi zako, alikukomboa wewe kwa damu yake. Ukibaki kwenye ule ushuhuda ukashindwa kwenda kwa yule ambaye neno linamshuhudia, unakuwa unaabudu sanamu. Chakula kigumu, lakini unapaswa kufanyaje? Kumeza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ngoja nikwambie, watu wengi hapa neno la Mungu liko ndani yao. Watu wengi hapa wanalikiri neno la Mungu lakini hawajapata matokeo. Bible inasema wazi kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, ukaamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako katika eneo lolote la maisha yako, lazima upate wokovu katika hilo eneo. Unanielewa? Ngoja nikwambie, Mungu ana hekima na maarifa na ujuzi katika kila neno analotamka. Sema, ndio maana hakusema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Hajasema hivyo. Anasema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Lakini hapo hapo anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, sio ukikiri neno la Kristo. Manake neno la Kristo linakupa ufahamu wa Kristo ni nani, ili wewe sasa upige hatua ya kwenda kwa huyu nani? Kristo. Umwamini Kristo kutokana na habari zake ulizozisikia, sio uamini habari zake. Sijui kama naeleweka. Unanielewa? Naeleweka? Sio usiamini habari zake, isipokuwa habari zake zikupeleke kumwamini nani? Yeye ambaye hizo habari zinafanyaje? Zinamshuhudia. Ukifanya hivyo ndipo utakapokuwa umegusa moyo wa Baba. Unanielewa? Utakuwa umegusa moyo wa Baba, yaani utakuwa umepita kwenye ule utando wa adui ambaye anaweka ili kuwazuia watu wasinyonye unono ulio katika Kristo, wasione mema yaliyo katika Kristo, japokuwa wanamwamini Kristo. Sasa unapopenya ukaingia kwa huyo ambaye maandiko yanamshuhudia, ukaingia kwake yeye halisi ambaye alikufa kwa ajili yako, ukaacha habari za kwamba alikufa kwa ajili yako, ukaamini alikufa kwa ajili yako, ukamfuata yeye aliyekufa kwa ajili yako, ukampokea yeye aliyekufa kwa ajili yako, ukaishi ndani yake yeye aliyekufa kwa ajili yako, ukamkubali huyo aliyekufa kwa ajili yako aingie ndani yako, ukakubali maisha yake baada ya ufufuko ndani yako, kila kitu kitachange kwenye maisha yako. Kwa sababu watu wengi wanalikiri neno la Mungu, wanalikiri neno la Mungu, hawamkiri neno la Mungu. Wanakiri habari za mwana wa Mungu, hawamkiri mwana wa Mungu. Wanapokea habari zake vizuri kwa furaha, lakini yeye wanamkataa. Na wengine wanatamani kumfikia, lakini wanashindwa kumfikia kwa sababu ufahamu wao unawekewa ukomo. Kwa sababu imani ya rohoni, lakini imani ya rohoni haifanyi kazi bila ufahamu wa akili yako. Kwa hiyo ukapuuza akili ukasema mimi ni wa rohoni, akili yako isipokuwa na connection na roho yako hauwezi kupata matunda. Kwa sababu akili, unajua roho haiongei na mtu Roho haiongei na mtu. Ili uweze kushuhudia imani yako lazima akili nayo ifanyeje? Ihusike kufasiri mambo ambayo roho imeyakubali na mambo ambayo roho imeyakataa.
Akili lazima ihusike. Bwana Yesu apewe sifa. Adui anapofunga ufahamu wa mtu, afungi ufahamu wa rohoni. Unanielewa? Anafunga ufahamu wa kawaida, akili. Akifunga akili, anazuia moyo kuona. Kwa sababu ili moyo uone, lazima akili ipambanue. Kwa kama akili yako inaishia kwenye maandiko, haipigi hatua kwenda kwa huyo ambaye maandiko yanamshuhudia, ili uweke imani yako kwa huyo ambaye maandiko yanamshuhudia, bado utakuwa unafanya ibada ya sanamu. Lakini unamtaja nani? Yesu. Nani anamfahamu Kasuku? Kasuku anaitwaje kwa Kiingereza? Umesahau. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Kiluguru anaitwaje? Kasuku anaweza akaigiza maneno yanayofundisha, si ndio? Lakini haamini. Kasuku haamini au anaamini? Sasa kama ukiishia kwenye maandiko bila kwenda kwa huyu ambaye maandiko yanamshuhudia, hauna tofauti na Kasuku. Mwambie jirani yako, si sawa kuwa na imani kwenye maandiko badala ya kuwa na imani kwa huyu ambaye maandiko yanamshuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Na imani yako ikiwa kwa Kristo, hata lugha yako itachange. Ukijua kwamba maandiko yanamshuhudia Kristo, kwa hiyo unatakiwa kwenda kwa Kristo, hata lugha yako itabadilika. Unanielewa? Hata lugha yako itabadilika. Kristo ndiye neno la Mungu. Kristo ndiye neno la Mungu. Kristo ndiye neno la Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kumwamini yeye. Haya maandiko yanatupeleka kwa nani? Kwa Kristo. Hivi hata hiki Kiswahili ni kigumu. Imani chanzo chake ni na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ili tupate imani tunatakiwa kufanyaje? Kusikia. Sawa? Tunatakiwa huku kusikia, tunatakiwa tusikie nini? Neno la Kristo ni nini? Neno la Mungu linamshuhudia Kristo au ni habari njema za Yesu Kristo? Sawa. Kwa tunaposikia habari njema za Yesu Kristo, tunapata fursa ya kumwamini Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposikia habari njema za Yesu Kristo, tunapata fursa ya kumwamini Kristo. Na ndio maana unapoamua kumkiri Kristo katika eneo lolote la maisha yako, lile neno la Mungu ama ile neno la Kristo ama ule ushuhuda ambao Mungu amekushuhudia katika Kristo utakusaidia sasa kwenda kwa huyo aliye hicho unachoamini. Huyo Yesu ndiye hicho unachoamini, ndiyo uponyaji wako. Huyo Yesu sio kwamba ni mponyaji, yeye ndiye uponyaji wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye huo uponyaji. Unapompokea yeye, umepokea huo uponyaji. Unanielewa? Unapokwenda kwa Yesu ukimwomba akuponye, unakuwa unaomba maombi ambayo yatakugharimu muda mrefu sana. Unanielewa? Ni maombi ambayo yanahitaji ufafanuzi. Lakini ukimpokea Yesu kama mponyaji, ukimpokea Yesu Sifa. Manake yeye amekuwa uponyaji wako. Ukimpokea yeye umepokea huo uponyaji. Ukimpokea yeye umepokea hizo baraka. Ukimpokea yeye umepokea huko kufunguliwa. Yeye ndiye kufunguliwa kwako. Yeye ndiye uhuru wako kama alivyo amani yako. Haleluya, haleluya. Yeye ndiye wokovu wako. Ukisema yeye ni mwokozi wako, unazunguka na hiyo ni lugha ya watoto wachanga. Unanielewa? Ndio, ukizungumza kwamba yeye ni mwokozi wako unaeleweka, lakini hiyo ni lugha ya watoto wachanga. Yeye ni wokovu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa ndani yake uko ndani ya wokovu. Unanielewa? Yeye ni wokovu wako. Yeye ni ukombozi wako. Yeye ni amani yako. Yeye ni haki yako. Yeye ni utakatifu wako. Na ndio maana neno la Mungu, hebu nataka nikwambie usome, lakini una maiki. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto. Twende sura ya kwanza. Waraka wa kwanza sura ya kwanza, umefika mama?
Amina.
Ehe. Hebu ili target yangu ni mstari wa 30. Kama unaandika andika mstari wa 30. Lakini tusome kuanzia mstari wa 28.
Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko, mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu.
Sawa.
Bali kwa yeye
Bali kwa yeye,
ninyi mmepata kuwa katika Kristo
manake kwa yeye, kwa Mungu, kwa mapenzi ya Mungu, kwa makusudi ya Mungu, mimi na wewe tumepata kuwa katika nani? Katika Kristo Yesu.
Yesu, aliyefanywa
Sikia, aliyefanywa, Mungu amemfanya Kristo Yesu,
kwetu hekima itokayo kwa Mungu
amemfanya yeye ndiye hekima ya Mungu kwetu.
na haki na utakatifu
Yeye ndiye haki yetu. Yeye ndiye utakatifu wetu, Yeye ndiye ukombozi wetu.
na ukombozi.
Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ndiye wokovu wetu. Yeye ndiye uponyaji wetu. Yeye ndiye uzima wetu. Yeye ndiye utajiri wetu. Yeye ndiye uhuru wetu. Yeye ndiye amani yetu. Yeye aliyekwenda msalabani kwa ajili yako, aliyeziacha mbingu zake akaja duniani kwa ajili yako. Yeye Yesu, wasi habari zinazomshuhudia yeye mwenyewe. Haleluya, haleluya. Yeye habari zinazomshuhudia yeye zinatusaidia yeye kumuona yeye, zinatusaidia sisi kumuona yeye, zinatusaidia kumtambua yeye, kutambua makusudi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hizo habari sio yeye. Yeye ni halisi kwa kila alichofanya kwetu. Tunapompokea yeye, tumepokea uhalisia wake ndani yetu katika kila eneo ambalo tumemwamini. Haleluya, haleluya. Ni vizuri kuamini habari zake, lakini haitoshi, lazima tumwamini yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri kusikia habari zake, lakini haitoshi, lazima tusikie na tuende kwake. Haleluya, haleluya. Ni vizuri kupokea habari zake, lakini hizo habari zake zitupeleke kwake, tukae ndani yake, tumuishi yeye, tumtambue yeye, tumkiri yeye, tumwamini yeye, tumuishi yeye, tunufaike na yeye. Watu wanaamini habari za Yesu Kristo. Ni wengi mno wanaamini habari za Yesu Kristo. Habari za Yesu Kristo ni injili hiyo. Wengi wanaamini injili, lakini hawamwamini Yesu. Saa imefika ya watu kutoka kwenye habari za Yesu Kristo kwenda kwa Yesu Kristo. Umesikia habari zake siku nyingi, lakini haujasaidika. Umesikia mambo yake siku nyingi, haujasaidika. Umesikia matendo yake na pengine kuyaona, haujasaidika. Umejishuhudia matendo yake na habari zake, haujasaidika. Na tabiri leo kwa jina la Yesu Kristo, ni saa wewe kutoka kwenye habari zake kwenda kwake mwenyewe, kutoka kwenye kunufaika na habari zake kunufaika na yeye mwenyewe.
Sifa. Lazima upige hatua. Lazima uwe na mtazamo wa tofauti. Wakati watu wanaongea habari za Yesu, isiwe kwamba ni historia. Wanapoongea habari za Yesu, wanaongea habari zako, kwa sababu hauwezi kutengwa na maisha ya Yesu, hauwezi kutengwa na Yesu mwenyewe. Kwa nini? Leo yuko ndani yako na alikuja ndani yako ili athibitishe kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Sio kwamba akuokoe katika dhambi, bali aondoe dhambi ndani yako. Haleluya, haleluya. Hatuna mwokozi mwingine, hatuna wokovu mwingine, hatuna msaada wote katika mambo yetu. Ngoja nikwambie, mambo ya kukwama katika njia kwa habari ya kumwamini, kwa habari ya kuamini habari za Kristo, huo mkwamo leo umekoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwana Mungu aliye. Lazima watu wawe face to face na Yesu Kristo, lazima aingie ndani yake na kula unono ulio ndani yake na kunufaika na mema ambayo yeye mwenyewe aliyatabikia. Yeye ndiye mema yenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu afungue macho yako kwa jina la Yesu Kristo. Macho yako yafunguke, moyo wako ufunguke, ufahamu wako uwe huru, ili uwe face to face na Bwana. Unapoomba, unaomba na Yesu anayejulikana, anayeonekana katika moyo wako, sio kwa sababu umesikia habari zake, lakini kwa sababu unamuona, maana yeye ni halisi kama ambavyo Baba amemshuhudia kwa habari yako. Yeye ni halisi, hajapungua. Jina la Bwana libarikiwe. Injili ya Yohana sura ya 5. Twende wote hapo. Kama una Bible na unampenda Yesu, ruka chap chap Injili ya Yohana sura ya 5. Wewe wampenda nani? Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima, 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 lazima. Ngoja nikwambie, usimpende Yesu wa kwenye kitabu. Usimwamini Yesu wa kwenye kitabu. Mwamini Yesu aliyesulubiwa kwa ajili yako. Unanielewa? Mwamini Yesu aliyebeba dhambi zako katika mwili wake, aliyekubali yote kwa ajili yako. Oh. Tumefika watakatifu wa Mungu. Injili ya Yohana sura ya 5 tupo. Mstari wa 38 huko kwenye Biblia yako wa 39. Ngoja nifike hapo na mimi. Tumefika? Haya, wa 39. Tuanzie wa 30 na ngapi? Haya, tuanze mstari kwa sababu wa 37 mimi kwangu hapa siuoni. Nimeuona. Tuanze 37. Umeona? Haya, 1 2 3 twende. Naye Baba aliyenipeleka amefanyaje? Amenishuhudia. Kwa hiyo anazungumza habari zake mwenyewe, si ndio? Tuendelee, 1 2 3 twende.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamwamini yule aliyetumwa na yeye.
Amwamini yeye aliyetumwa. Mstari wa 39 ndio target yetu na 40. 1 2 3 twende.
Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yenu, na hayo yote yanashuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kupata uzima.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Ananena nani maneno haya? Ananena Bwana Yesu mwenyewe. Anawaambia nyinyi mwayachunguza maandiko mkijua mnadhani kwamba katika hayo nyinyi mna uzima. Hamna uzima wa milele katika hayo maandiko. Mnachunguza.
Sana mnadhani kwamba mna uzima wa milele katika hayo maandiko, na hayo maandiko kumbe yananishuhudia mimi. Nachowashangaa sasa, hamtaki kuja kwangu ili mfanyeje? Ili mpate uzima wa milele mnaotafuta. Maana alikuwa anawaambia mimi ndio uzima ambao mnaotamani na kuutafuta, huo uzima mnaochunguza maandiko ili muupate, huo uzima ni mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Asema mnachunguza sana maandiko, mnafikiri katika nyinyi mna uzima wa milele. Lakini kumbukeni kwamba haya maandiko yanafanyaje? Yananishuhudia mimi. Kwa nini hamtaki kuja kwangu ili mpate huo uzima? Ndicho nachoongea na wewe hapa, kwamba lazima imani yako itoke kwenye maandiko iende kwa yule ambaye maandiko yanamshuhudia. Lazima ukiri wako utoke kwenye maandiko uende kwa yule ambaye hayo maandiko yanamshuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ni mazuri. Haya maandiko yametoka kwa Mungu, yameandikwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Lakini hatutaki kuweka imani kwenye maandiko. Natakiwa kuweka imani kwa yule ambaye maandiko yanafanyaje? Yanamshuhudia. Huyo ndiye ambaye katika yeye tuna uzima. Yeye ndiye uzima wetu. Hello. Hello. Uliza, kila mtu atakwambia anamwamini Yesu. Kila anayeitwa Mkristo atakwambia anamwamini nani? Atakwambia anamwamini Yesu. Lakini ukimfuatilia utakuta imani yake iko kwenye maandiko, haiko kwa Yesu. Iko kwenye ushuhuda, haiko kwa yule ambaye ushuhuda unamshuhudia. Sasa hapo kuna gap, hapo kuna gap hapo. Kuna gap hapo ambalo usipoliziba unaweza ukastruggle sana, alafu ukaona kama Mungu sio mwaminifu katika neno lake. Lakini ahadi zote za Mungu katika Kristo ni kweli, na tena katika yeye ni amina. Si ndio? Ahadi zote za Mungu katika Kristo ni kweli, na tena katika yeye ni amina. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kwa ahadi zote ambazo Mungu amenena kwa habari zetu, ametushuhudia, ziko katika nani? Katika Kristo. Kwa hiyo unapompokea Kristo, umepokea hizo ahadi. Sasa usije ukasema mimi mbona nimempokea Kristo lakini hizo ahadi bado. Ngoja nikwambie, inawezekana unaamini kwamba umempokea Kristo, lakini wewe umepokea habari zake, unaamini habari zake, umwamini yeye, haujapiga hatua ya kwenda kwake. Inakuhitaji maamuzi, inakuhitaji kuchukua hatua. Piga hatua kumwendea yeye. Jiwe waliolikataa waashi, lakini kwetu limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hilo ndio jiwe ambalo ukikubali ukakaa ndani yake, na yeye huyo jiwe akakaa ndani yako, wale wanaopingana hiyo kweli watajikwaa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hilo ni jiwe la kujikwaza na mwamba uangushao. Watesi wataanguka, wasiokubali wataanguka, wanaokupinga wataanguka. Hautawaangusha wewe, lakini watajikwaa katika lile jiwe ambalo wewe umejengwa juu yake, ambalo wewe uko ndani yake, ambalo wewe umefichwa ndani yake, wataanguka. Watakatifu wa Mungu, tukimjua huyu Bwana wala hatutaabika sana, tukikaa ndani yake wala hatutaabika sana. Hatutakuwa na adui katika ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Hatakuwa na adui katika ulimwengu. Kwa nini? Watakapofanya vita, watakapojipanga, wanafikiri kwamba utasimama ukemee, useme mapepo shindwa, wachawi shindwa. Unasema ninataka watu wote wakujue, Watasema yeye ni Bwana, watasema yeye ni Kristo, baada ya kuona lifestyle yako. Kwani ni mtu usiyerogeka, ni mtu usiyekasirika, ni mtu usiyeuziwa, ni mtu usiyeangushwa, ni mtu usiyepatikana kwenye ulimwengu yangu. Ni wewe Bwana, kwako sitaondoshwa. Ni wewe Bwana, kwako sitaondolewa. Ni wewe. Ni rahisi ukakaa kwenye maandiko, maandiko yasikusaidie. Maandiko yanatuelekeza kwake, yanamshuhudia yeye msulubiwa, yeye aliye Bwana, yeye aliye Mwokozi, yeye aliye uzima, yeye aliye ushindi wetu, yeye aliye furaha yetu ya kweli, yeye ambaye alitaabika ili mimi na wewe tustaabike, yeye ambaye alikabili adui zetu kwa mateso na mapingamizi makubwa, ili sisi tustarehe katika yeye, ili sisi tuwe na amani katika yeye. Katika taabu zote tumkiri yeye, katika njia zote tumkiri yeye, kwamba yeye ndiye suluhisho letu katika mambo yote. Watumainiao Bwana ni kama mlima ambao wakaa milele, hautatikisika, hautatikisika kwa jina la Yesu. Imani yako ikiwa kwa Kristo, hautatikisika, hautaondoshwa. Haijalishi maadui ni wangapi, wana nguvu kiasi gani, wana silaha za aina gani, ni majeshi ya angani, ni majeshi ya ardhini, ni majeshi ya majini, hautatikisika. Sema sitatikisika. Watafanya wafanyavyo. Kesho asubuhi ukiamka unasema Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza wakaroga wanavyotaka. Na ngoja nikwambie, Mungu ana hekima ya juu sana. Wakati mwingine unaweza ukaamka ukakuta wamekuchanja nje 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 nje. Ujue imani yako inajaribiwa. Wewe sema sitatikisika. Mmejanja mkashindwa kuchukua uhai wangu, mmejanja mkashindwa kunichukua, sitatikisika. Ninamjua aliye mwamba, aliye niokoa. Oh, ninamjua. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kuona furaha iliyowekwa mbele yake, baada ya kuona furaha iliyowekwa mbele yake, aliidharau aibu, akaustahimili msalaba. Baada ya kuona furaha iliyowekwa mbele yake, baada ya kuona maisha yako baada ya huo msalaba, baada ya kuona future yako baada ya huo msalaba, akasema aibu ni nini? Wacha nivuliwe nguo, wacha nipigwe, wacha nihesabike kushindwa katika ulimwengu, kwa sababu baada ya hapo furaha inakuja, na hiyo furaha hakuna atakayewaondolea. Akawaambia wanafunzi wake, nyie mnasikitika kwa sababu nimewaambia kwamba lazima niondoke. Kumbukeni kwamba mama aliye katika kuzaa anakuwa na uchungu sana, kwa sababu saa yake imefanyaje? Imefika. Lakini akiisha kuzaa mtoto haikumbuki tena ile taabu, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo katika kiti cha enzi cha Kristo tunajua kwamba Yesu aliteseka pale msalabani, na anajua sana kwamba aliteseka kwa ajili yetu, lakini kwa sababu ya kwako, kwa sababu ya mimi, kwa sababu ya kukubali kazi ya msalaba na kukubali mema ambayo aliandaa kwa ajili yetu, leo ameisahau taabu ya msalaba kwa ajili yako, kwa ajili yangu, ameisahau taabu ya msalaba kwa sababu ya furaha ya kupata wewe. Alijua nitataabika, nitaumia, lakini wacha niende, kwa sababu kuna kitu nataka nifanye kwa Dickson, nataka nifanye kitu kwa Lucy, nataka nifanye kitu kwa Richard, nataka nifanye kitu kwa Olympia, nataka nifanye kitu kwa nani, kwa John Nyungu, nataka nifanye kitu kwa Samueli, nataka nifanye kitu nani, kwa Riti, nataka nifanye kitu nani, kwa Eva, nani, kwako, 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 kwako. Alifanya katika ule msalaba, alifanya katika ule msalaba. Ni kweli mateso yapo, lakini siwezi kujizuia, lazima niuendee Msalaba ni mnyonge na mpofu yapitayo nacho niponye, ponya wangu. Ngoja nikwambie, alishakuponya. Unanielewa? Katika ule msalaba yeye ni uponyaji wako. Kama unaumwa hapa, pokea huo uponyaji, maana ni huyo Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Yeye ni mponya. Hatuombi uponyaji, yeye ndio uponyaji wetu. Yeye yuko mlangoni anabisha, ukifungua akaingia. Yeye ni uzima wako, yeye ni uponyaji wako, yeye ni baraka zako. Oh, watu wengi wanapenda fedha, lakini ukumbuke kwamba tumeifahamu neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyoishi maisha ya kimaskini kwa ajili yetu, japokuwa alikuwa tajiri, ili sisi tuwe matajiri kwa umaskini wake. Hayo ni maandiko yanamshuhudia yeye. Kwa hiyo yeye ndio utajiri wako. Unanielewa? Yeye ndiye utajiri wako. Oh, tunakutukuza ule utajiri wetu, ule afya yetu, ule uzima wetu, ule amani yetu, ule furaha yetu ya kweli, ule utoshelevu Romakoya, ule ngao na kigao. Osakaterea. Ikifika mahali tukamtazama Bwana Yesu vizuri kabisa, hatutakuwa na muda mwingi wa kupoteza, badala ya kumpa sifa na heshima. Tukimtukuza katika tabu, tunaona tabu, tunaona maadui, lakini tunaimba nyimbo za sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Tunamjua yeye aliyetuokoa katika ghadhabu yake mwenyewe. Hawezi kutuacha katika ghadhabu ya adui zetu. Unanielewa? Alituokoa katika ghadhabu yake mwenyewe. Nenda kasome Baba yako vizuri, Warumi ile sura ya 5 ule mstari wa 19. Mama, twende mara moja. Warumi 5:19. Hebu soma mstari wa 9 kwanza.
Warumi 5:9. Basi zaidi sana,
Anza mstari wa 8.
bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe
Mungu aonyesha pendo lake mwenyewe
kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu
Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake,
Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake,
tutaokolewa kwa ghadhabu yake mwenyewe.
tutaokolewa na ghadhabu yake kwa yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Tuliyemtenda dhambi ni nani? Ni Mungu aliye hai, akatuepusha na ghadhabu yake kwa mauti ya mwanaye. Zaidi sana baada ya kuhesabiwa haki katika hiyo damu ya mwanaye, hawezi kutuacha kwenye ghadhabu ya mashetani, kwenye ghadhabu ya mapepo, kwenye ghadhabu ya mizimu. Hawezi kutuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Katika njia zako zote mkiri yeye. Katika njia zako zote mkiri yeye. Kuna watu wanatafuta baraka, wanatafuta fedha, wanatafuta wake, wanatafuta waume, wanatafuta mali, lakini nje ya Yesu unajidanganya. Ukivitaka hivyo, mwendee Yesu na uhame kwenye ushuhuda, uende kwake ambaye huo ushuhuda unamzungumzia. Haleluya, haleluya. Piga hatua kutoka kwenye maandiko kwenda kwa yule ambaye maandiko yanamshuhudia. Kwa yeye hakuna kisichowezekana. Wakolosai 2. No, Wakolosai 1. Twende Wakolosai 1. Wote twende pale Wakolosai 1. Tumefika. Ta Yesu wakora. Wakora muno wanyoleke ngonziza weza mazima. Haleluya, haleluya. Kolosai 1 tumefika, watakatifu wa Mungu. Tuna sauti za kusoma. Tuna hakika kabisa. Haya, Kolosai 1.
Twende mstari wa 15 na kuendelea mpaka 17. Wakolosai 1:15. Tumefika watakatifu? Haya, 1 2 3, twende. Ehe. Ehe. Katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote viliumbwa katika yeye. Ehe. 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 Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake, hata shetani hakuwepo pasipo Kristo. Ngoja nikwambie, halo, hebu nisikilize, weka nukta hapo unisikilize. Huyu Yesu naye waeleza habari zake ndiye uzima wa maadui zako wote. Huyu Yesu nayezungumza habari zake, yeye ndiye anayewapa uzima na ndiye uzima wa maadui zako wote. Kama kuna wachawi, kama kuna wawanga, kama kuna watu wanakupiga vita kazini, kama kuna watu wamekuhujumu, wamekudhulumu, yeye ndiye uzima wao. Umenielewa? Lakini ukumbuke yeye ndiye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako. Unanielewa? Kumbuka amekubali uwe mrithi mwenza. Mrithi mwenza. Unalisi pamoja naye katika ufalme wa Baba yetu wa mbinguni. Sasa maadui zako hawawezi kuwa hai mpaka yeye amewapa uzima. Unanielewa? Au mapepo wapo kwa sababu yeye yupo. Au majini wapo kwa sababu yeye yupo. Kama asingekuwepo hivyo vyote visingekuwepo, kwa sababu yeye ndiye sababu ya vitu vyote kuwepo. Vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, vinavyoonekana visivyoonekana. Si unanielewa? Sasa ni nani anaweza akakutoa mikononi mwake? Hao ambao wanaishi kwa pumzi yake, hao ambao wanaishi kwa uhai wake. Huyo shetani ambaye kama si Yesu shetani asingekuwepo, kwa sababu shetani aliumbwa na Yesu. Malaika ni viumbe, si unajua? Sasa Yesu ndiye aliyekuokoa, ndiye aliyekufa kwa ajili yako, ndiye aliyekuita wewe mwana wake. Leo anawezaje akamwacha shetani ambaye uwezo wa shetani ameupata kwa huyo Yesu? Yesu ana nguvu zote, shetani ana kauwezo kaduchu kaduchu. Shetani alipo hawezi kujiongeza, hawezi. Yesu ni kila kitu. Yesu ni kila kitu. Si, nikisema kila kitu nanielewa? Yaani akiamua kuumba mbingu mpya anaumba leo. Akiamua kwamba leo hiyo Neptune tutaishi huko, tunaishi. Unanielewa? Akiamua kwamba sasa hatutaishi duniani, tutaishi huko Pluto, tunaishi. Yeye ni kila kitu, kwa sababu yeye akiwepo sisi tunaweza kuishi mahali popote. Unanielewa? Alafu unamwogopa adui yako. Hivi niwaulize, shetani ni malaika, si ndio? Shetani ni malaika. Eh? Hata leo ni malaika, ila ni malaika aliasi. Sasa Biblia inasemaje? Sisi, mimi na wewe, tutahukumu malaika. Na maandiko hawezi kutanguka, watakatifu wa Mungu. Ndivyo anavyosema kwamba tutafanyaje? Hamjui kwamba mtahukumu malaika. Sasa nyinyi kama mtahukumu malaika, hamuoni kwamba nyinyi wenyewe kwa wenyewe mnatakiwa kupeana hukumu zilizo ndogo, zinazoambatana na upendo, zinazotokana na upendo? Msihukumiane kwa ghadhabu nyinyi kwa nyinyi.
Kwa sababu nyinyi madaraka makubwa, usimhukumu mtu ukamuumiza. Mna madaraka makubwa, nyinyi mtahukumu malaika. Alafu unamwogopa huyo malaika, tena sio malaika mtiifu, malaika mwasi ambaye hawezi kuingia katika mbingu kwa sababu mahali pake palishafanyaje? Palishaondolewa. Hata njia ya kwenda mbinguni haijui tena, kwa sababu hawezi kuiona. Kwa sababu akiingia atakaa wapi na mahali pake hapo hapo? Lakini mbinguni ni nyumbani kwa Mungu, si unajua? Mbinguni ni mahali anapoishi nani? Mungu. Ni makao ya Mungu, si ndio? Ufalme wa Mungu wanasema ni ufalme wa mbinguni, eh? Lakini Bwana Yesu mwenyewe akasema hawatasema tazama unakuja kutoka kaskazini, mashariki au magharibi. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu uko wapi? Uko ndani yenu. Kama ufalme wa Mungu uko ndani yenu, manake kiti cha enzi kiko wapi? Kiti cha enzi kiko wapi? Ndani yako. Mfalme yuko wapi? Kwenye kiti chake cha enzi, si ndio? Sasa kama ufalme wa Mungu uko ndani yenu na Ibilisi alifukuzwa kutoka kwenye ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu uko ndani yako, kiti chake kinaweza kutoka wapi ndani yako? Kiti chake shetani kinatoka wapi ndani yako wakati ufalme wa Mungu uko ndani yako? Mfalme yuko ndani yako. Na Ibilisi alifanya vurugu kule mbinguni. Mikaeli na wenzake wakamshughulikia, wakasema Bwana, ngoja tumdiscipline. Haiwezekani. Kina Petro na Yohana hawakuwa wa kwanza. Biashara hiyo alianza nani? Biashara hiyo alianza Mikaeli na wenzie. Akamwambia Bwana Yesu, Bwana, turuhusu tushushe moto. Hawata na ukataa wewe. Turuhusu tushushe moto kama vile alivyofanya Elia. Bwana Yesu akamwambia, cool down. Akamwambia, tulieni. Acheni maneno yenu. Msianze ubabe sasa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini biashara hiyo alianza nani? Mikaeli. Lucifer alipoleta vurugu, Bwana Yesu hakusema neno. Hakusema neno. Mikaeli na wenzie wakasema tumshughulikie. Wakamngoa na mahali pake wakapaondoa. Hakuna tundu tena, yani hakuna mahali pa kukaa. Wakasema wewe hatukutaki katikati yetu, uende huko, uishie huko, pande za chini za shimo, kwenye giza la milele. Sasa huyu anawezaje akaja kukaa ndani yako, mtakatifu wa Mungu? Mahali ambapo Yesu mwenyewe anakaa, aliyekufa kafuka, anakaa ndani yako. Kiti chake cha enzi kiko ndani yako. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake, viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Nasema maneno haya kwako ya kusaidia. Farao alifanya vurugu katika Misri, akizuia wana wa Israeli wasitoke katika nchi ya utumwa. Alichosema Mungu alisemaje? Alisema, nilikusimamisha kwa kusudi hili, ili jina langu lifanyeje? Likatukuzwe katika mataifa yote, ulimwengu wote ujue uweza wangu. Shetani aliasi kwa hasara yake, na kama anafanya vita juu yako, anafanya vita kwa hasara yake pia. Kama anafanya vita juu ya kazi yako, anafanya vita kwa hasara yake. Anafanya vita juu ya ndoa yako, anafanya vita kwa hasara yake. Anafanya vita juu ya afya yako, ni kwa hasara yake. Ili jina la Bwana Yesu Kristo lipate kufanyaje? Kutukuzwa. Na ni saa ya kutukuzwa kwa maisha yako. Saa ya waliofurahi kwenye ufalme wa giza kwa ajili ya anguko lako, kwa ajili ya mikwamo yako, kwa ajili ya mateso yako, saa ya ghadhabu ya Mungu kudhihirika kwao imefika. Unanielewa? Ngoja nikwambie, shetani na malaika zake hawana hukumu nyingine. Sisi hatuwahukumu kwa sababu Bwana amesha kuwahukumu.
Acha kuwaza nguvu alizonazo shetani juu yako. Hana kitu juu yako. Kama asingekuwa na kitu kwa Bwana Yesu. Utasema ameandika kwamba dunia ulimwenguni mnayo, lakini jipeni, alafu nimeushinda ulimwengu. Kwa pamoja na ghadhabu ya shetani, kumbukeni, msife moyo, mimi nimeushinda ulimwengu, nimeshinda kwa ajili yenu. Kama nimeshinda kwa ajili yenu, msiwaze mambo ya kushindwa. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Alafu anauliza, ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Ni nani atakayewashtaki? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kwa sababu Kristo si ndio hakimu. Mwenyewe ametuambia kwamba Baba amhukumu mtu, bali hukumu yote amempa nani? Mwana. Nani atakayewahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa kwa ajili yenu na tena amefufuka. Zaidi ya yote, yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, na yeye pia ndiye anafanyaje? Anayetuombea. Huyu anayetuombea, huyo hakimu. Fikiria, hakimu alikufa kwa ajili yetu. Tumesoma hapo kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 30 kwamba huyu hakimu ndiye haki yetu. Huyu hakimu ndiye ukombozi wetu. Huyu hakimu ndiye utakatifu wetu. Huyu hakimu ndiye hekima ya Mungu kwetu. Huyu hakimu. Huyu hakimu. Halafu sasa tunaambiwaje? Yuko mbele za Baba siku zote kwa ajili yetu, aonekane usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Kumbe yule ni advocate wetu, ndio wakili wetu mbele za nani? Mbele za Baba. Hakimu kumbe ndio mtetezi wetu. Sasa nani atakayetuhukumia adhabu? Nani atakayesema tumeshindwa, haruhusu mapepo yatushike? Nani? Hakimu ni mwombezi wetu. Hakimu ni mtetezi wetu. Yaani aje kwenye kisi, aje huku anitetee, alafu aje huku anihukumu. Haiwezekani. Haiwezekani. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie usiogope. Mwambie Yesu ametenda maajabu katika msalaba. Mwambie Yesu amekutenda maajabu katika msalaba. Mwambie usiogope. Usitishwe kwa sauti wala kwa waraka wala kwa ndoto wala kwa maono. Mwambie usitishwe. Mapambazuko yamewadia kwa ajili yako. Tuendelee. Mstari wa ngapi? Tumeishiwa wa 16. Haya, 1 2 3 twende. 1 2 3 twende naye. 1 2 3 twende. Stop. Na huyo Yesu vitu vyote hushikamana katika yeye. Vitu vyote hushikamana katika yeye. Ili vitu hivyo viwepo, lazima yeye awepo. Asipokuwepo, hivyo vitu havipo. Vyote vinashikamana katika yeye. Yeye ndiye anayekuwa msingi wa hivyo vitu kuwepo. Kama hayupo, hivyo vitu havipo. Yeye ni uhai wa kila kitu. Kama hayupo, hivyo vitu haviwezi kuwepo. Naye ndiye Mwokozi wako. Sema, huyo ndiye Mwokozi wangu. Mkiri yeye. Acha kuwaza tabu unazopitia, mkiri yeye. Acha kuwaza magumu unayoyaona mbele yako, mkiri yeye. Acha kuwaza tabu, mkiri yeye. Usijifunze kwa walioshindwa, hata kama wenzako wameshindwa, wewe mkiri yeye aliyeshinda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sijui unapitia magumu gani.
Lakini katika mambo hayo yote, katika mipango yako yote, na kusisitiza na kukumbusha, mkiri yeye. Mkiri. Hatuwezi kuendelea, muda wetu umekimbia. Lakini katika mambo yako yote mkiri, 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 mkiri. Yeye ndiye hicho unachotamani kuwa. Yeye ndiye hicho unachotamani kuwa. Yeye ndiye hicho unachotamani kupata. Yeye ndiye hicho unachotamani kukiendea. Kwa kumpokea yeye, kwa kumwendea yeye, manake unakuwa ndani ya kile ambacho unatamani, kwa kuwa Mungu amekushuhudia hicho katika yeye. Kama amekushuhudia hicho katika yeye, katika kazi ya msalaba alifanyika kwa hicho kwako. Si lugha yangu ngumu, si nyepesi, lakini Roho Mtakatifu atakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Adui unaosikia usitegemee wataisha leo. Umenielewa? Na hawatakiwi kuisha, kwa sababu kama wakiisha Mungu wetu hatatukuzwa. Yeye ameandaa meza mbele yetu machoni pa watesi. Ameandaa meza machoni pa watesi. Usisahau hiyo. Unakula, unakunywa, unastawi, nao wanachungulia. Wanachungulia. Hawezi kugusa kwa sababu hapo ulipo wao hawezi kufika. Lazima usisahau hiyo. Mahali pao pamefanyaje? Pameondolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni saa ya kumcheka shetani. Mwaka 2022 ni mwaka wa, ni mwaka wa, ni mwaka wa, ni mwaka wa kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye afya yako, kwa wana wako, kwa binti zako, kwenye elimu ya wana wako, kwenye huduma yako, kwenye imani yako. Ni mwaka wa, ni mwaka wa, ni mwaka wa, na kila asikiaye, na kila asikiaye, na kila asikiaye atacheka pamoja nawe.
Cheko. Cheko.
Simama kwa miguu yako. Hebu uelekeze moyo wako kwa Bwana Yesu. Elekeza moyo wako kwa Bwana Yesu. Elekeza moyo wako kwa Bwana Yesu. Asante. Katika shida yoyote ulionayo, elekeza moyo wako kwa Bwana Yesu. Katika hitaji ulilonalo, elekeza moyo wako kwa Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako kwa damu yako takatifu, kama ilivyoandikwa kwamba tunacho kibali cha kupangia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ambayo wewe ulituanzishia inayopita katika pazia, yaani mwili wako. Nami kwa hiyo njia ambayo ni damu ya Yesu, niko katika patakatifu pako, nikikushukuru kwa ajili ya kazi yako ya msalaba. Kuanzia sasa nahamisha imani yangu kutoka kwenye maandiko na kuja kwako, wewe uliyesulubiwa kwa ajili ya dhambi zangu, wewe uliyekufa ukafufuka ili mimi nipate kuhesabiwa haki. Kwa sababu hiyo Napokea hayo ambayo uliitoa nafsi yako kutaabika kwa ajili yake, kwa mambo yangu yote katika kila eneo la maisha yangu. Nakupa nafasi dakika moja. Nakupa nafasi dakika moja. Tumia hii dakika kwenda kwa Yesu Kristo. Umesikia maandiko yanakushuhudia nini ama yanamshuhudia nini Kristo? Sasa ruka kwenye hayo maandiko, ufike kwa Kristo, upokee hicho alichokitaabikia kwa ajili yako. Mkiri hivyo, mpokee hivyo, na leo unapata matokeo. Nakupa dakika sasa hapa, mimi sikuongozi, nakupa fursa. Tumia muda huu kuomba. Piga hatua ya imani kutoka kwenye maandiko kwenda kwa Kristo ambaye hayo maandiko yanamshuhudia. Chukua hatua. Ni wewe na Kristo. Ni wewe na Kristo. Chukua hatua, chukua hatua. Chukua hatua. Asante Roho Mtakatifu. Piga hatua kutoka kwenye maandiko kwenda kwa huyo ambaye maandiko yanamshuhudia. Binti, na kuweka huru kwa jina la Yesu. Na kuweka huru kwa jina la Yesu. Na kutoa katika kila gereza la utumwa. Na kutoa, na kutoa. Na kutoa katika kila gereza la utumwa. Na kuweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Yeye aliyemwaga damu yake kwa ajili yako. Yeye ambaye ndiye neno halisi ya Mungu, na yeye ndiye uhuru wako, na kufungua, kwa kuwa Yesu Kristo ndiye kufungula kwako. Na kufungua kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kazi za ibilisi juu yako nazifuta. Maagano yote ya utumwa na yaharibu. Ninakufungua, nakufungua, nakufungua, nakufungua. Nakata vifungo vyote vya adui. Nakata vifungo vyote vya nguvu za giza. Na kutoa katika kila gereza. Na haribu kila viini vya nguvu za giza juu yako, na kila kazi za adui juu yako na ziharibu kwa damu ya Yesu. Na kufungua kwa jina la Yesu. Nguvu za giza ziko chini kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Mahali penu ni pande za chini za shimo, ndiko mlikosetwa katika ule msalaba, nami ndiko nakowapeleka kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu. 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 Binti, nakufungua. Natangaza uhuru wako. Naiweka huru nafsi yako. Naweka huru jina lako. Hiyo damu naikomboa kwa damu ya agano jipya ya Yesu Kristo. Kwa damu ya agano jipya ya Yesu Kristo. Kwa damu ya agano jipya ya Yesu Kristo. Na kuweka huru kuanzia sasa. Nafsi, roho na mwili. Nafsi, roho na mwili. Nafsi, roho na mwili. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Navunja kila agano la utumwa juu yako. Navunja kila agano la utumwa juu yako. Na kutoa katika giza. Na kutoa katika giza. Na kuleta katika nuru kwa jina la Yesu Kristo. Na kutoa kwenye ufalme wa giza. Na kutoa kwenye ufalme wa giza. Na kuleta kwenye ufalme wa nuru. Kwenye ufalme wa nuru kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Na kutoa katika kila kifungo cha adui. Natangaza uhuru wako kwa damu ya Yesu Kristo. Nabatilisha matazamio ya ibilisi yote juu yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na nakutangaza kwa huru kwa kuwa Kristo ndiye uhuru wako kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Uko huru. Tumia nafasi hiyo. Tumia nafasi.
Asante Roho Mtakatifu. Uwe huru kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uwe huru. Uwe huru. Uwe huru kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante, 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 asante. Uwe huru kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa damu ya Yesu. Uwe huru kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Tumia fursa hii kutoka kwenye maandiko kwenda kwa huyo Kristo ambaye maandiko yanamshuhudia. Asante Roho Mtakatifu. Na kufungua na kuweka huru kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Na kutenga na kila uharibifu, na kutenga na kila nguvu za giza kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Asante Yesu. Asante Yesu. Na kutenga na kila nguvu za giza na kuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo iliyokununua, na kutangaza kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye huru wako, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu. Uwe huru, uwe huru, uwe huru kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, napokea uhalisia wako ndani yangu na katika mambo yangu yote. Kile ulichokifanya msalabani kwa ajili yangu ni halisi kwangu, ni halisi kwangu.